Hello, what's up my people? It's your girl the Cool Kid and welcome back to my YouTube platform. So guys, sijui niendelee kucheka hapa. Guys, you can see her. So you know her, Madam Mojolos. She was interested in the Mojolos. Ebu angalia kamera. Mimi sikunasi, hapana, mimi
Kwani leo mmeamua kunifanya aje?
Lakini ulikuwa hot.
Mbaya sana.
Ungepewa ungekula?
Singekataa.
Wewe ni mkabila gani?
Mkale.
He, wakale, nyinyi watoto wa kina Gachagua. Gashe, wacha niachane na story ya Gashe. So guys, you're welcome to my YouTube platform, and you know, if you know that you're new here, make sure subscribe, like, comment and share, and most importantly, don't forget to press the notification bell. Just press it so that whenever I post any video, at least it notifies you that I posted a new video. You need to do the right thing, that is you watching. So guys, with me, aki kucheka bado nataka kuendelea kucheka. Nilikuwa nimesikia ukitusi watu. Ulikuwa unatusi Jayden. Juu nilimesikia hadi caravan. Mimi nikauliza mafans wangu manze, do you know what is a caravan? I don't know. Hebu niambie ulikuwa umemtusi aje?
We, hadi sikukuwa nimesema caravan. Ngogo lara gani? Koma agas. Akusikia. Unajua sasa angeelewa lugha yangu.
Hebu sasa tuambie hiyo ulikuwa unamtusi ilikuwa inamaanisha?
Ilikuwa inamaanisha tu ni mjinga, sort of things like that.
Hebu sasa sema kwa Kikalenjin.
Iyaragetene.
Iyaragetene, Jayden. Please don't try this at home. I beg you next time. So ebu kwanza tuambie jina yako. Juu mimi sijui jina yako. Mimi nilikuwa nacheka pale, by the way nilikuwa nimejiseti nikicheka hiyo story yenu wewe na Jayden. Hadi ulikuwa umemkalia.
Acha tu.
She's on fire. Wanasemaga she's just a girl but she's on fire. She was on fire. Ni hivyo tu, ni hivyo. So hebu ambia watu jina yako. Let's start with the introduction.
Oh, kwa majina naitwa Brenda.
Okay. So Brenda, you're welcome to the Cool Kid Show. Sasa mimi hii sasa unaona kamera, mimi sikunasi, hakuna cha kunasana hapa.
At least leo mmenialert mapema, we.
It's okay, yeah? So Brenda, I want us to do this quick thing. Huh?
Okay.
Okay. What do you guys, the steps that you take from single life to marriage? Juu unaona sisi kama Wakisii, mimi kama Mkisii. Unaona mtu kama mimi kama dema, mimi kama mwanaume nikupate pale kwa barabara nikupeleke kando ya nini? Kando ya avocado, chini ya mti avocado, ama nikuweke chini ya nini, inaitwa aje? Chini ya magomba ya ndizi hapo hivyo tukulane, ama tupige story kidogo. Ukishikashika matawi ya nini, mapera, ukate uweke chini kidogo kidogo, tuende kwa nyumba nikuonyeshe penye naishi. Na hivyo ndo life iko. Hivyo tu, unajua as long as mimi nikishakupeleka chini ya mti na kila kitu na nimekuingiza kwa nyumba, oya we sahau kwenu. Hivyo ndo marriage yetu imeanzia hapo. Sasa ni kupanda mimea, kupanda mimea, kupanda roskoko, kupanda kila aina ya nini, ya mbegu. So ebu wewe niambie. Niambie steps zenu zenye nyinyi huchukua. Unaweza hata kutuambia juu Wakalenjin kuna wale ambao wanataka kusikia Kalenjin hawaelewi Kiswahili ama hawaelewi Kizungu. Unaona? So unaweza mix tu lugha zote. Si wewe ni Mkale, si lugha ni yenu.
Ya, lugha na Kenya ni yetu pia.
Na Kenya pia ni yetu.
si Mnajua, si wanajua.
Si tumesema mnajua hiyo kitu?
Wanajua.
Kijana si unajua, kijana mzee, si mnajua hiyo kitu? Ah, twende nalo, twende.
Okay, so guys, in our tribe, as Kalenjins, when somebody wants to marry, you guys meet, the guy takes the girl, introduces to his family, then you plan for a pre-wedding. They called a koito. They know.
Aya, koito. Koito, you know.
They know.
Twende.
Then after that, they negotiate the bride price. They pay. Then from there you plan for wedding. Then si tunakuja tunapiga sherehe.
Alafu after kupiga sherehe?
Si tunaoana.
Alafu mkishaoana?
Si tunapata watoto.
Alafu mkishapata watoto?
Si tunakufa.
We, hizi marriage rites, though mimi sikumbuki hizo za primary. Yeye ndo ananikumbusha hapa. Ati after kuzaa watoto alafu tunakufa. Okay, so Brenda, hapo hivyo kwa nini, kwa kupeana dowry. Unajua Masaians, I can say Masai people pia hapo kwa dowry unajua wanapeana according to how you've gone to school.
We kama ulifika class 1, we sasa una future. We enda huko uzae mtoto, ungoje kuzeeka, uniniwe ile kitu. Ukifika high school ama ukifika university, the same it applies. Pia ina matter. So nyinyi nini yenu average ya nini? Price ya bride price ni pesa ngapi?
Okay, the higher the level of education,
So still the same it applies kwa yenu.
yeah, it applies. It applies.
Okay.
So like simply if you never go to school, or I can say if you are not educated, they can simply pay you lowly as the it depends with the quality of education.
Okay.
Because some parents says my daughter was in or she attended to a university, she pursues medicine, she's a doctor. So you can imagine that rate of, I can say, the school fees the parents paid. Yeah.
We sasa mimi mtazamaji, venye mimi naelewa hii kitu, yani mwanaume we, yani we unalipia kile kitu yenye huyu mamake dem amespend kwa dem. Juu hivyo ndo mimi naielewa. Sasa guys, unaona mtu kama mimi sasa, mimi hata nikishamaliza hata hiyo university, siwezi hata stress myself ati naenda job, si dowry, si mali sinakuja. Okay, sasa Brenda, sasa mtu kama wewe mwenye uko university unatarajia kupata wealth yenye inatoshana aje?
Okay, I can say like nikimaliza kusoma, then I graduate, maybe nipate kazi, then when those guys wakikuja, yeah, au magaidi wakikuja, yeah, the so-called uncles, the aunts, whichever, the family members, they so like wanawauliza, mnajua sasa msichana wetu alisoma, sijui tena alisomea shule gani ya wasichana, sijui alienda university, si mnajua hivyo, si mliona?
Mao magaidi wakikam home. Tuliona.
Yeah, so from there you know what to pay. Yeah.
Ah, nyinyi hamfanyi kama Masai ati mimi nasikiaga tu Masai unachukua rungu kubwa unapewa uzungushe, alafu sijui ati wanaekaga nini mang'ombe hapo. Sasa ukirusha portion yako, tuseme for example, acha nichukue hii for example, hii mawe ndo hiyo rungu, unazungusha unazungusha na urushe kufikia hapo, ikipitia hata ikishika ng'ombe moja, hiyo ng'ombe moja ndo yako.
Sisi hatufanyangi hivyo. Yeah.
Nyinyi tu ni hivyo tu, education tu.
Yeah.
Okay. Sasa and then, oh sorry. Nyinyi pia do you accept women that wamekuja na watoto wao, as in namaanisha umezaa nje ya ndoa alafu unaremarry tena kwa nini yenu, ama hiyo hamkubali? Nyinyi mnatakaga fresh fresh nini, fresh mboga in the market, new in the market. You don't want old ones.
Okay. Hapo naweza sema like inategemea na mwenye anataka kuoa. So you see, even sometimes some marriages hu break up sana. So inafikanga mahali somebody opt to achukue mtu mwenye akona watoto. Maybe he can settle with that family. Yeah.
Okay.
Hawakataangi, they do accept.
Okay.
Yes.
Aki mimi nikuja na mtoto kwako. Obvious tu mimi we by then natafuta Mkalenjin. Sahii sitaki Masai tena. Juu unaona Wakale, unaona watu wakina Gachagua. Mimi nataka watu wenye wanatoka wakina Gachagua. Tafadhali hapana jaribu. Give me that time. Jua nimefika uni na I'm graduating very soon. Tayarisha mahari ama ni aje? Okay, sasa we Brenda, mtu kama we sahii umesoma hadi uko university and you are yet to graduate, si ndio? Sasa mtu kama wewe unatarajia dowry ya pesa ngapi kwa kutoka kwa huyo gaidi?
So sahii juu sijamaliza shule, sahii naweza lipwa around 4 million. Then after when I graduate, wanaweza nilipa, watanilipa up to 10 million, 20, whichever.
Ni uchumi ya Kenya.
Itabidi atajipanga.
Wanasemaga, husband, wherever you are, your money is our money, my money is my money. Even if she will be earning more than what you're earning, prepare the 10 million for her bride price. Nobody cares. Who told you to marry me? Did I send you an application? I did send you. So, and don't be like Hakimi, I beg, at you want to sign all your wealth to your mother. If you try me, come and try me. Come and try me. You will tell me if you married your mother or you married me. Ehe.
Anyway, guys, thank you so much for watching my show. I've been your host, The Cool Kid. And if you know that you're new, make sure to subscribe, like, comment, and share. And most importantly, don't forget to turn on the notification button. Just press it. Just press it slowly. So, Brenda, aki mimi sijakunasa, but pole sana. Hiyo mjulus ulikuwa unaitaka. We, Madam Mujulus. Hadi ukaacha beshte yako tunaenda kukalia mwanaume kwa gate na unanyeshewa hadi. Ati hadi unasema ati niko tayari kutoa shati utandike. Unatandika shati chini yako ile special ya Valentine's. Aki wewe uko na wazimu. Thank you so much, guys.